Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na Yanga kumtambulisha mchezaji mpya wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Yanga mapema tu waliweza kutupostia mtu akiwa amegeukia nyuma kisha amevaa bendera ya Young Africa ama Yanga Sports Club, mabingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Mara baada ya Yanga kuposti bendera hiyo, kisha wakatuambia tukae mkao, basi mshambuliaji matata ameweza kufika ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya Yanga kutupostia taarifa hiyo mapema tu, baadaye wakaja kuachia picha ya mchezaji mpya ambaye ameweza kusaini ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji si mwingine ni Lazarous Kambole, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ni mchezaji mwenye profile kubwa, mwenye CV kubwa ambayo atakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kuelekea katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Lazarous Kambole ni mchezaji ambaye amecheza katika klabu ya soka ya Zesco United ya nchini Zambia mnamo tarehe 1 Januari 2015 mpaka pale alipoamua kuachana na klabu hiyo, ambapo tarehe 1 Julai 2019 aliamua kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, na Kaizer Chiefs amedumu kwa takribani misimu mitatu na ndipo alipomaliza mkataba na klabu hiyo akaamua kutimka, na sasa amesajiliwa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Na kandarasi ambayo Lazarous Kambole ameweza kuisaini ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club basi ni kandarasi ya kuitumikia Yanga miaka miwili, na mchezaji huyu anapenda kutumia mguu wa kulia na ni mzaliwa katika nchi ya Zambia. Kwa sasa ana umri wa miaka 28. Katika timu ya taifa ya Zambia alifanikiwa kucheza mechi yake ya kwanza tarehe 14 Januari 2018 na amecheza michezo 15, amefunga mabao 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye watu wengi kule Afrika ya Kusini walikuwa wakimuita ni adui wa magolikipa, rafiki wa nyavu, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anajua kutoboa kweli kweli magolikipa. Yanga wameamua kumsajili Lazarous Kambole kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu na klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe katika msimu wa mwaka 2020 2021 klabu ya soka Simba hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika walikutana na Kaizer Chiefs, na miongoni mwa wachezaji ambao walibahatika kucheza ni Lazarous Kambole. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu na klabu bingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Lazarous Kambole anakwenda kuchukua nafasi ya Heritier Ebeneza Makambo ambaye ameomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo huyu atakwenda kumpa upinzani Fiston Kalala Mayele. E bwana, huyo ndo Lazarous Kambole ambaye ameweza kutoa rai kubwa kwamba atakwenda kuwanyosha wapinzani atakao kwenda kukutana nao na wale wote ambao wapo katika namba yake. Sasa nenda eneo la comment, kati ya Lazarous Kambole pamoja na Mayele, je, ni nani aanze kwenye kikosi cha Yanga kipya cha msimu wa mwaka 2022 2023? Nenda eneo la comment, ka comment mdau hapo, kwa sababu wachezaji hao wote ni wazuri, na ukimwangalia Mayele ndio hivyo anaendelea kutetema, basi ameletewa mtu wa kuja kumtetemesha yeye. Nenda eneo la comment, ka comment mdau, je, ni mchezaji gani ambaye apewa nafasi ya kuanza katika squad ya Yanga Sports Club? Asante, bye bye.